Leo wakati napita katika mabanda, nimeshuhudia wakulima wadogo wadogo wakiniagiza na kunitaka kwenye banda la halmashauri ya Moshi. Mkulima wa mboga mboga ananiambia nifikishie salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Sisi wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga na matunda wa ukanda huu wa kaskazini, kwanza tunamshukuru sana kwa ufufuaji wa reli katika ukanda huu wa kaskazini. Maneno haya ameyasema mkulima, na nilikuwa namtafuta hapa nimuone, lakini kwa bahati mbaya sana yuko yule kule nyuma. Njoo bwana, wasije wakasema ninaanzisha mimi mwenyewe haya maneno. Ameyasema mkulima huyu. Karibu bwana, karibu hapa hapa kabisa, wala usiogope. Tena amevaa na kubazi zake kabisa, wasije wakasema nimemwandaa. Mkulima huyu ameniagiza akinieleza kwamba, na hii ndio faida ya maonesho ya Nane Nane, ananiambia wao wakulima wa mboga mboga wa ukanda huu wa kaskazini ya nchi yetu, Arusha, Kilimanjaro na Manyara, wanazo pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kufufua reli ya Arusha Moshi Tanga, si ndivyo hivyo bwana? Na ameniatuma mkulima huyu ya kwamba nifikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais, wao wakulima wa mboga mboga zinazokwenda Dar es Salaam ambako ndio soko kubwa lilipo, wanamuomba Mheshimiwa Rais ahakikishe ya kwamba reli ile, treni ile iwe na behewa, behewa la kubeba mboga mboga, behewa la kubeba matunda yatoke Kilimanjaro, matunda hayo, mboga mboga hizo zitoke Manyara na Arusha, zitoke Tanga mpaka Dar es Salaam kule sokoni. Haya ndiyo maneno ya mkulima huyu. Kweli si kweli bwana? Nataka nikuhakikishieni wakulima wote, mkulima huyu amesema kwa niaba yenu na ametoa pongezi kwa niaba ya wakulima wote wa ukanda huu, na mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu nitafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kama haitoshi, nitazungumza na waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Waziri Alois Kamwelwe na kumwambia umuhimu wa kuhakikisha ya kwamba reli yetu ya Kilimanjaro Arusha inakuwa na behewa litakalobeba malighafi hizi na biashara hizi za wakulima wa matunda na mboga mboga wa ukanda huu wa kaskazini. Ndugu yangu, nakupa fursa ya sekunde moja tu urejee maneno hayo tu ili waandishi wa habari wapate fursa ya kupata ushuhuda wa mapenzi makubwa na mwitikio wenu na namna ambavyo reli hii mmeifurahia na mnataka nini Mheshimiwa Rais afanye kwa ajili ya kuhakikisha mnazalisha zaidi, kufanya kazi ya uzalishaji. Na ndio maana nikasema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi tumchague tena Daktari John Pombe Joseph Magufuli mwaka ule wa 2020 utakapofika muda, au sivyo jamani? Magufuli hoye! Hatusemi tunafanya kampeni, lakini hatuwezi kurudi nyuma, tunataka twende mbele. Sasa nakupa dakika moja tu ya kusema vizuri juu ya hili jambo la reli. Karibu. Sogea hapa bwana. Sogea, sogea mbali. Ehe, sema.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba pia tukuhakikishie sisi wakulima wa ukanda huu kura zote tutampa Mheshimiwa Rais. Kwa sambamba na hilo, sikutegemea utanisimamisha hapa, sina uzoefu sana kuongea, mimi ni mkulima. Tunaomba ufikishe salamu hizi za kwetu na shukurani zaidi, tukimwombea Mwenyezi Mungu ampe afya, ila ni kuombe ufanye ukombozi mkubwa. Tunataka watu wa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na hususani Dodoma wanenepe. Mfano, parachichi moja Moshi Tunampa ng'ombe, ndizi tunalisha ng'ombe, wakati treni zipo, wakati bei ya vyakula kwa Dar es Salaam ni kubwa. Kwa kupitia reli watu wa majiji makubwa kama Dar es Salaam watakula, watu wa Dodoma watanenepa, na sisi wakulima.